Hii Young Africa sio Young Africa tournament. Hii Young Africa tunamaliza maneno yote kwenye pitch. Man of the match Maxi Mpia Nzengeli. Kwa upande wao wamshukuru tu Mwenyezi Mungu walipomuokota huyo goalkeeper. Yaani huyo goalkeeper ndo amewasaidia. Kwenye ukweli tunasema ukweli. Kamara anakuja kuongezeka katika magolikipa wenye footwork nzuri uwanjani. Tunaona alikuwa anamaliza mipira kwa footwork yake nzuri, lakini the rest hakuna muunganiko kuanzia sehemu yao ya backline. Tunaangalia acceleration passes zilikuwa zinakatika katikati, splitting za mawinga hakuna. In short, Simba ni ile ile, imebadilika kwenye upande wa keeping tu.
Sasa chambuzi wa boli. E bwana, umeziona Simba na Yanga zote. Wapo waliokuwa wanasema dabi ya leo ni dabi ya ovyo zaidi kwenye miaka hii miwili, kwamba dabi ya kawaida mno. Wewe unasemaje?
Walikuwa wanasema ni dabi ya kawaida kutokana na maneno yao, wakisema Yanga ni timu ya staafu, na tunawaambia Yanga ndo timu pekee inayotoa pension kubwa kuliko timu zote. Tumewaonyesha uhalisia wa pension ni kitu gani.
Sasa njoo hapa, njoo. Unasemaje?
Lakini ni uongo, hatujabebwa. Hatujabebwa.
Ngoja niwasaidie. Sikiliza. Ngoja niwasaidie. Katika marefari tukiwaongelea hawabadiliki, wataendelea kuimbwa. Ni Elisasi, niulize ni kwa nini?
Kwa nini?
Dabi ambayo Yanga tunacheza Mkwakwani, Tanga, alichezesha nani?
Kumbushe.
Alichezesha nani dada?
Kama alichezesha nani? Tunaongelea leo.
Nakuuliza, twende tujibishane kwa fakti. Umeelewa?
Alichezesha nani?
Tunasemaje?
Tunaongelea leo.
Refari, umeona wao wanaumia leo kwa sababu msimu uliopita walishinda kwa dhuluma. Hiyo
Yaani mmeshinda lakini hamna furaha. Mmeshinda lakini hamna Hamna furaha lakini mmeshinda.
hawana uwezo. Sisi hatujacheza tournament, hii sio tamasha. Hii ni mechi ya ushindani. Narudia, Young Africa ndio timu pekee imesajili wazee na inatoa pension nzuri kuliko timu zote.
Sio kweli. Wewe umeomba mpira uishe. Wewe umeomba mpira uishe. Wewe umeomba mpira uishe. Angalia watoto wale. Hey, wao wameshinda lakini moyo uko hivi. Huu vipi huu? Njoo. Wewe umeomba mpira uishe. Hey.
Taratibu. Wewe mpira umepelekwa kwa referee. Nini kimeikosti Simba kwenye mchezo? Acha mambo ya referee. Umeiona Simba kwa dakika 90, si ndio?
Anaongea, referee alikuwa anafanya usajili.
Ndio maana nasema Subiri basi. Ndio maana sisi wana Simba, mwana Simba yote ukimkuta ana furaha kwa sababu kiwango cha timu yetu tulipoiona, timu imeonekana iko vizuri kwa sababu timu haina hata miezi mitatu, timu haina hata mwezi mmoja, lakini angalia timu inavyocheza. Hao wamejeza majina ya wazee wa kina Chama, Chama alikuwa anaomba mpira uishe, watoto wanavyokimbiza.
Naomba nimuulize hapo hapo kaka.
Kwa hiyo sisi hapa sisi wana Simba hatuna cha kuwadai, hatuna cha kuwadai. Kwa sababu gani? Wale wachezaji wageni, karibuni first 11 ya wachezaji wa Simba walianza wageni walikuwa 7. Sawa bwana, katika kikosi kizima. Hao hapa ni wachezaji ambao walikuwepo wako wengi ambao kikosi kile kile cha kwanza. Sawa bwana, na walikuwa wanatamba watatupiga nyingi. Mwisho wa siku goli moja wanaomba poo.
Muulize. Wewe ndio muulize.
Namuuliza. Kumbe wakati wanalalamika dhuluma, tuwaulize zile penati za Tanga zilikuwaje?
Penati Tanga. Eh bwana,
Zile penati za Tanga mnachukua ngao ya jamii ilikuwaje?
Ilikuwaje vipi yani? Kwani tunazungumza nini? Mbona nama kwenye mchezo? Oh, zungumzia mchezo wa leo. Zungumzia mchezaji wa leo. Zungumza mchezaji leo. Zungumza mchezo wa leo. Zungumza mchezo wa leo. Ah, zungumza.
Haya, mdogo mdogo, ngoja tusikilizane. Sikiliza.
Sawa.
Wanaongea wawili. Ngoja. Simba, mbona wakali sana? Ngoja kwanza. Mdogo mdogo.
Nasema,
Sawa,
Bigi wanyamazisha wenzako, ambia nyamaza wenzio hao.
nimeongea, sikiliza
Wote kelele.
Nimesema wameniuliza mpira ulikuwaje, umeelewa? Nikasema tunataja wachezaji walio perform uwanjani.
Sawa.
Nikataja wa kwanza top sio Yanga. Nikasema goalkeeper wa Simba Kamara ni kati ya mabest goalkeeper wanaokuja kuiva kwenye ligi ya Tanzania kwa sababu hii footwork yake clear ball zote ambazo ziko kwenye 18 alikuwa na clear.
Sawa kabisa. Sawa, moja. Yuko vizuri.
Kwa footwork.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Umeelewa?
Yeah, yes.
Nikasema kilichokuwa kinaleta tabu ni speed acceleration ya mpira.
Sawa, kwa sababu hawana muunganiko.
Unakataa nini?
Ni kweli Kwa sababu hawana muunganiko.
Ndio nilichokuwa nasema. Ngoja, Chemalon alikuwa anafanya kazi ya watu hawa kwa sababu hakuna language football pale.
Wawili. Ni kweli. Lakini sasa
Umeelewa? Ngoja sasa narudia. Umeelewa? Swala la marefari Tanzania football ndo tunaenda.
tusizungumze marefari, tuzungumze sports. Tuzungumze pale. Hapo hapo subiri, hapo hapo subiri.
Ehe.
Simba, karibuni kikosi cha kwanza chote. Kikosi cha kwanza chote.
Namaliza.
Wachezaji wageni wako 8. Sawa? Wewe kikosi chako kina wachezaji wazoefu ambao walimaliza season,
Tunaongea
wana muunganiko, Mbona umeomba po?
football. Ndio ninachoelekea.
Mbona umeomba po?
Kwani nimesemaje? Nimemaliza. Yaani nyinyi mmekuwa wakali baada ya matokeo, umeelewa?
Hapana, sisi tunafurahi, sisi wakali.
Tunaongelea kuhusu hali ya kikosi. Sasa mbona mnakuwa wakali?
Sisi wakali, wewe ndio unapindisha.
Subirini sasa. Napitisha nini? Ningesema Kamara ni mzuri kwenye football.
Mimi nimekuuliza kitu kimoja. Nimekuuliza kitu kimoja. Kwa Simba ulikuwa unaitarajia kabla ya mechi ulivyokuwa unaona tumesajili wachezaji wageni pa. Wachezaji tumetimua kikosi kizima. Wewe ulikuwa unategemea matokeo ya goli moja.
Simba nisikilize.
Subiri nijibu. Ulikuwa unategemea?
Kwanza nilikuwa sitegemei. Cha kwanza nilikuwa najua ni dabi itakayokuwa na ushindani kwa kitu hichi.
Kimoja.
Simba inaenda kucheza na wachezaji wageni wenye hamu ya kupata trophy na matokeo mazuri katika mechi yao ya kwanza ya ushindani imeonekana.
Yes, kweli.
Ila tu Simba haina muunganiko.
Ndio hicho. Kwa hiyo ndio maana sikiliza sasa, ndio maana nikasemaje, sisi wana Simba, subiri basi.
Sasa mnapiga kelele za nini? Sasa mnapiga kelele.
Ndio maana nasemaje, si wana Simba, si tuna furaha. Timu yetu ikikaa miezi mitatu, subiri sasa. Subiri. Timu yetu ikikaa miezi mitatu, wewe unifungi kwa ile timu ile pale wazee wako. Wewe nikuulize, Aziz Ki umemwona? Aziz Ki ndo mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara. Umemwona?
Msinishike shike sasa, tunaongea football.
Umemwona? Aziz Ki umemwona?
Hata kama nimekataa, siwezi kuongea na
Akakimbia. Simba, Simba, Simba.
Jamii, amekosea Uislamu na amemkosea Mungu na amemkosea mwanamke na amekosea mpaka wazazi wa yule mwanamke. Kwa sababu kumtoa mwanamke kwa masuala ya kipumbavu kama vile ni ujinga mkubwa sana. Unamdhalilisha mke wako, maana mke wako yule anadanga. Wewe mke wako amekuwa mtu kumwekea bondi. Wewe umesikia sijui simu ile. Eh? Tena mimi yule jamani nikutana naye hivi live. Niangalia kama upuzi wake yule. Ningemtia makofi, haki ya Mungu nakwambia.
Yaani mjua kungemlamba makofi.
Nimkwambia haki ya Mungu ni mtu. Kwanza ile clip niliyoiona tu mwili ulinisisimka. Huyo ana akili gani kumchukua mke kumweka rehani kama vile kwa masuala ya kipumbavu? Hii ni starehe kwa wewe.
Anapenda Simba sana.
Mimi silimkwambia na mke. Masuala ya mpira mke wangu hayamuhusu. Namuomba bwana mimi kwenye mpira. Kama hapa nimeomba mke wangu aende kwenye mpira, nimekuja hapa ndio.
Amekuruhusu?
Kaniruhusu kaambia.
Kwa hiyo singekuruhusu singekuja leo.
Asinge baraka kutoka kwake sasa. Wewe. Mimi sasa hivi nikirudi nyumbani napewa pole. Sasa mimi nikipewa pole. Wewe vipi?
Amekuruhusu uje?
Mke wangu Nataka niende kwenye mpira. Niandalie nguo zangu. Anaandaa nguo kwa juu mpaka chini. Full stop. Sio ni japo mke wangu utamweka. Wewe usiwe chizi wewe.